Na jamii ya wafugaji wa kabila la Kimang'ati wanaoishi katika vijiji mbalimbali wilayani Bagamoyo mkoani Pwani wameomba viongozi wa serikali za vijiji pamoja na madiwani kuongeza juhudi katika kumaliza migogoro baina yao na wakulima ili kuyanusuru makundi hayo dhidi ya athari zinazosababishwa na migogoro hiyo. Taarifa ya Elia Ruzika inasomwa hapa studio.
Wakiongea na waandishi wa habari, wafugaji hao wamedai kuwa kumekuwa na tabia ya baadhi ya viongozi hao kutumia migogoro hiyo kama njia ya kujinufaisha, ambapo mara kwa mara wamekuwa wakilipishwa kiasi kikubwa cha fedha kama fidia ya mifugo yao kuvamia mashamba ya wakulima. Wafugaji hao wamelalamikia walichodai mifugo yao mingi kupotea hovyo pindi viongozi wa vijiji wanapokamata mifugo yao kwa kosa la kuvamia mashamba, lakini pindi wanapoenda kuigomboa idadi inakuwa pungufu.
Maneno hivi basi, tukataka kuhesabu ng'ombe, tukaingia kwenye ng'ombe ili kutaka kuhesabu ng'ombe, ndo kaanza kutushambulia pale. Sasa kutupiga sisi, tukawa tunajitetea, wakiwa ni wanakijiji na polisi moja.
Wanasema jina baya, Mang'ati yote atakaye kuja hapa tunamweka ndani mpaka gereza lijae. Alafu wengine wanaitwa wananchi, sisi sio wananchi. Basi tuambiwe sisi ni nani kuanzia leo. Na kwenye hiyo sheria ya nchi hii wanasema wana mifugo milioni 25 ya nini kama yanakatwakatwa hamna habari?
Waandishi wa habari walipiga hodi ofisi ya serikali ya mtaa wa eneo hilo kwa lengo la kupata maelezo kuhusu madai ya wafugaji hao, ikiwemo la tukio la kujeruhiwa mmoja ya wafugaji, ambapo kaimu mtendaji wa kata ya Makurunge Isaya Abel alithibitisha kutokea kwa tukio hilo, lakini mkuu wa wilaya hiyo Alhaji Majidi Mwanga alisema hana taarifa rasmi za tukio hilo, ila atatolea ufafanuzi pindi atakapopata taarifa sahihi toka kwenye vyombo vya usalama.
Wale ng'ombe wapelekwa hajafika tu hapo sheli hapo karibu hapa hivi. Wakavamiwa na Mang'ati on the spot hapo hapo. Kwenda kuwapiga haraka haraka, tunaipiga sehemu yetu kwa tunapigwa huku. Kabidi apigie polisi. Polisi tumekuja kwa kazi hapa, angalia sawa wananchi wako wanafanyaje? Wanapigwa wale ng'ombe wamechukuliwa na Mang'ati. Basi polisi wakashuka. Kashuka, mimi nilikuwa nahudumia watu wengine hapa ofisini. Kwa hiyo polisi walishuka wakaanza kupambana na Mang'ati. Kupambana kule, mimi sikuwepo kwenye mpambanaji ule, mimi nilikuwepo ofisini.
Kutoka Dar es Salaam, Saidi Kilumanga, Channel 10.